Karibuni katika channel ya My Technology Soa na mimi ni Dux Tahï Pro. Inawezekana unatengeneza video za YouTube na hazipati views kama unavyotaka, wala watu hazipokei kama ambavyo ulitarajia. Ulikaa chini ukawaza idea ya kutengeneza video yako, ukazani kuwa watu wataipokea na kuifurahia na kupata views nyingi kwa muda mchache. Na ni ndoto ya kila mtu anatengeneza video za YouTube. Akitengeneza video zake huwa anawaza, anaangalia mbele jinsi gani watu watakavyopokea video zake. Katika video ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi au nitakwenda kuzungumzia jinsi ambayo unaweza kufanya hii video yako uweze kupata views nyingi na hata watu wakisearch video yako iweze kuonekana katika search result ya YouTube hata Google. Jina langu naitwa Dux Tahï Pro na hii ni My Technology Source, usisahau kusubscribe. Twende point ya kwanza. Katika video yako kupata views au video kupokelewa na watu kirahisi, kuna pointi nne ambazo ni kuu ambazo zinaweza kusababisha video yako ikapata views na ikakosa views. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kusababisha video yako ikakosa views au watu wakakosa hata imani ya kuitizama, cha kwanza ni title ya video yako, kitu ambacho unakiandika. Mfano, umetengeneza video yako ambayo inahusu jinsi ya kuboresha nyumba yako. Sasa kipindi kama ndiyo mada ya video yako, inabidi utafute title ambayo itakuwa inamvutia mtu ambaye atataka kuplay video yako. Akisoma tu ile title anaelewa, kumbe moja kwa moja kwenye hii video nitakwenda kutizama kuhusu hichi. Inabidi utafute ile title ambayo itakuwa na mvuto na kumvutia mtu ambaye atatizama ile video yako, au subscribers wako, au mtu yote labda YouTube anaweza kampelekea ombi, labda anaweza kaipenda ile video. Akiona tu ile title yako anaweza kaipenda ile video yako na kuitizama kwa sababu ya title. Lakini kama umeweka title ambayo haivutii mtu wala haimpi maana, haifafanulii vizuri jinsi video yako ilivyo, itakuwa watu wengi watakuwa wanapuzia video yako na kuiacha. Na wewe ambao umetengeneza content utakuta mara umetengeneza video nzuri inaelimisha na ni ya maana labda kuzidi hata zingine ambao au wengine ambao wamezitengeneza, lakini ya kwako ikawa inapuuziwa. Inabidi utafute title ambayo itakuwa inamvutia mtu na kumuonyesha, yani iwe inampa picha moja kwa moja kwenye video nitakwenda kupata hichi na hichi. Ndio point ya kwanza ambayo tutaenda kuzungumzia. Point ya pili ni thumbnail. Thumbnail ni ile picha ambayo hata kwenye video zangu ukitizama, kabla huja play video yangu lazima utaona thumbnail ambayo inakuelezea yani kwenye video yangu kuko hichi. Mfano kwenye video hii, video ambayo mfano kuna video nimeelezea jinsi ya kuupload video kwenye mtandao wa YouTube au kwenye channel yako ya YouTube. Kabla huja play hiyo video yangu utaona kuna kijipicha ambacho nimekitengeneza ambacho wewe ukitizama ile picha na kuna maandishi na utaelewa, kumbe kwenye hii video kuna hichi na hichi na hichi. Wengi YouTubers wengi tunakosea hicho, watu wengi ambao tunatengeneza video za YouTube kwa ajili ya kuposti tunakosea mambo kitu kama hicho, kutengeneza thumbnail. Wengine wanachukua tu video na kuposti YouTube bila kutengeneza thumbnail, na inasababisha watu wasipate ile hamu ya kuplay video yako. Kama hii video yangu, kama uliona thumbnail yake, inawezekana ile thumbnail imekuvutia na ukaitizama. Inabidi kabla hujaandaa, baada ya kuandaa video yako au kabla uplan, ukae chini utengeneze thumbnail. Na kuna app nzuri za kutengeneza thumbnail, na pia kwenye channel yangu utakwenda kuzungumzia na kuelezea na kuonyesha app ambayo unaweza rahisi ambayo unaweza kutengeneza hizo thumbnail. Yaani kiufupi, thumbnail ni kitu muhimu sana, kinasababisha mtu aweze kupata ile imani, aweze kupata ile nguvu ya kuplay video yako. Maana ile picha inatafsiri kitu ambacho kiko kwenye video yako. Mtu anaweza, ndio maana wengi hapa sasa hivi hapa YouTube ukisearch video, mfano utakuta video ameandika Diamond Platnumz featuring Harmonize, na utakuta thumbnail wametengeneza kweli. Utakuta mara ukitizama tu ile picha ambayo inakutambulisha kabla hujaplay ile video, utaamini labda kweli ni wao wameimba, na kumbe sio. Unaona, inakuvutia wewe na unaenda kuiplay ile video. Wakuja kuplay ukuta ni vitu vingine ambacho wewe jiulize tu, ambacho kilisababisha wewe uplay hiyo video ni nini kama sio thumbnail? Unaona jinsi gani ambavyo thumbnail inaweza hata ikakusababishia na wewe ukapata views nyingi. Ila sikushauri utumie thumbnail vibaya, yani umetengeneza video ambayo inahusu hivi, thumbnail yako unaenda kuitengeneza ambayo inahusu hivi, hapana, itakuletea matatizo na itasababisha watu wakose imani na wewe na wakose kusubscribe kwenye channel yako, maana wataona wewe ni tapeli na hauko serious na kazi yako unaifanya. Kwa hiyo tengeneza thumbnail ambayo inaendana kile kitu ambacho umekielezea kwenye video. Thumbnail ni kitu muhimu sana. Thumbnail kinaweza kusababisha watu ambao wana search kwenye YouTube wakatizama video yako, wakaziacha video zingine na wakavutiwa na video yako na kuitizama. Na hicho ndicho kitu muhimu ambacho kabla au baada ya kutengeneza video unatakiwa ukifanye, kudesign thumbnail, kutengeneza. Mimi natengeneza thumbnail zangu kwenye Pixel Lab, ambako huko ndipo ambapo natumia, na video zangu huwa naeditia kwenye YouCut, ndio hapa ambazo huwa natumia. Za thumbnail huwa natumia Pixel Lab kama nilivyowaambia. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha mimi kwenye video ambayo itakuja jinsi ya kudesign thumbnail kwenye Pixel Lab. Ni app rahisi ambayo unaweza kutumia tofauti na apps zingine, utakuta sijui ma Photoshop yana ma option mengi, fanya hivi, nenda hapa, lakini Pixel Lab ni rahisi sana kuitumia na ndio maana nitakuletea hivi soon, usijali. Tunakwenda sehemu ya maelezo, description. Description pia ni kitu ambacho kinaweza kusababisha wewe ukajipatia views. Kwa mfano, umetengeneza video kama tulivyosema ya jinsi ya kuboresha nyumba. Hiyo video yako kabla ukishapata tu idea ya kutengeneza video yako, ila idea moja kwa moja natakiwa ukae chini, hiyo idea yako uiangalie hivi inaweza, yani uifafanue, yani kama tuseme ni script, unaandaa script, maana yake hauwezi kuandaa movie bila kuwa na script. Hicho kitu hakiwezekani. Huwezi piga movie nzima eti freestyle, hamna. Movie lazima kuwe na script. Hata kwenye video yako, japo kwenye maneno utaelezea mambo mengi, lakini takiwa ukishapata idea ukae chini, uchukue muda wako uandike maelezo vizuri. Na kwenye maelezo nayo yanaweza yanasaidia muda mwingine kwa video yako kupata views. Maana inawezekana kwenye maelezo yako ukaandika maneno ambayo yana mvuto na kumvutia mtu. Mfano kama tulivyosema jinsi ya kuboresha nyumba, mtu akiandika tu kule YouTube jinsi ya kuboresha nyumba, kama kwenye maelezo yako kuna vijineno wenyewe wanaita tags. Kwenye description pia kuna tags, nako kuna kuwaga tags. Ila sasa inawezekana mtu akasearch hivyo na tags ambazo uliziweka za kawaida zikakosa nafasi ya kupatikana, ila kwenye maelezo ambayo uliandika yakapata nafasi, akasababisha mtu akisearch title ile ambayo uliandika na yale maelezo akasababisha YouTube achukue ile video yako na ampelekea na yule jamaa ambaye ameulizia aitizame. Mfano mimi nimetafuta jinsi ya kuboresha nyumba. Wewe kwenye maelezo umeandika katika video inakwenda kuonyesha jinsi ya kuboresha nyumba yako. Najua wengi wamekuwa wakitamani kuboresha nyumba zao, ila wameshindwa, hawajui jinsi ya kuziboresha. Karibu kwenye channel yangu, leo tunajifunza jinsi ya kuboresha nyumba. Tayari hapo kuna tags jinsi ya kuboresha nyumba. Sasa neno ambalo nimelisearch. Kwa hiyo nikisearch na hiyo video yako nao pia itakosa, kwa sababu kwenye maelezo nako pia kuna hilo neno itasababisha niletee video yako, na ndipo wengi wanakosea, wanaposti video bila kuweka maelezo. Hawajui kama maelezo yanaweza kusababisha wao wakajipatia zao views, ila wengine wanadharau na kuacha. Tusiponde muda. Twende point ya 4 ambayo ni tags. Tags kama nilivyowaambia, tags ni maneno au vijineno ambavyo vinatokana na kile ambacho umekielezea kwenye video. Tunakwenda na mfano wetu wa jinsi ya kuboresha nyumba. Umetengeneza video ya jinsi ya kuboresha nyumba, tags utaziweka kama hivi. Kwenye tags pia hata hiyo jinsi ya kuboresha nyumba ni tags. Unaweza ukaandika jinsi ya kuboresha nyumba, jifunze jinsi ya kuboresha nyumba. Unaweza kaandika pia tags nyumba, jinsi ya tags ni nyingi, unaweza kutengeneza. Kama mfano umetengeneza video inahusu jinsi ya kupost video YouTube, tags unaweza ukaweka YouTube channel, jinsi ya kuposti video kwenye YouTube channel yako, YouTube channel yangu, kupata views kwenye channel yangu, sijui manini, unaweka tags. Hizo ndizo tags. Na tags kama nilivyokuelezea pia hapa nyuma kwenye point ya 3 kwenye description nikuelezea kuhusu tags kidogo. Tags zinakusaidia mtu akisearch neno lolote ambalo wewe umeliweka kwenye hiyo sehemu ya tags hiyo, akisearch jinsi ya kupost video kwenye YouTube. Na wewe kama kwenye tags uliweka jinsi ya kupost video kwenye YouTube, video yako nayo italetwa na itakuwa njia rahisi ambayo inaweza kusababisha ukapata viewers na watu wakatizama. Unaona? Kwa tags ni kitu muhimu na watu wanakisahau na kuchukua mambo mengine, wanachukua tu video, ana upload, anaandika title, kama ni thumbnail hatoweka, anachomoka hivyo, anapost na anaenda na anatarajia eti aje awashe kifaa chake akute labda views amepanda. Hamna, views hatopanda. Kama wewe bado ni una channel ndogo na unataka kukua, chukua muda wako kuipush video yako. Na kuipush video yako lazima ufanye vitu vingi ambavyo tumeelezea. Cha kwanza ni title yako ya video iwe kali, iwe inavutia mtu. Kitu cha pili tukazungumzia thumbnail Iwe kali pia kumvutia mtu. Kitu cha tatu kazungumzia iwe description au maelezo nayo yawe ya kueleweka na yenye maana. Na cha nne tukazungumzia tags. Unaona vitu hivi vinne ukivikamilisha, na uhakika utaniambia video zako zitaanza kuonekana na zitaanza kupata views. Kwa hizi video ambazo utaanza kuposti kuanzia sasa hivi, kuchukua ushauri wangu, utaanza kuona mabadiliko. Kabla ya kuposti video yako, chukua sehemu andika tags zako zote ambazo utaziweka, chukua sehemu andika description, chukua sehemu andika title, alafu chukua application tengeneza thumbnail. After sasa ndo uende utengeneze video yako. Weka, ukisha upload video, chukua title, weka description, weka thumbnail, weka na pia weka na tags. Ukisha upload video yako utaniambia video yako kwenye utafutaji, watu wakitafuta, na pia utaanza kupata views. Hata subscribers wako labda walikuwa wanadharau wakiona video zako, lakini wakiona umeweka hivyo watu watakuwa, "Hey, jamaa kafanyaje huyu? Mbona kitu inawezekana ikawa kali." Unaona? Watu wakaanza kutizama video zako, unaona tena watu wameanza kurudi kwenye channel yako na kupata views nyingi, ukaanza kupata watch time, na pia hata muda mwingine unapata subscribers bila kugharamia. Naitwa Dux Tahï Pro na hii My Technology ya SOA. Usisahau kusubscribe. Tunatoa mbinu mbalimbali ambazo zinahusu mambo haya kama mambo ya teknolojia, mitandao ya kijamii, editing na mambo mengine. Usisahau kusubscribe tu na kusifu, maana ni mengi kama haya ambayo tumezungumzia leo, na pia usisahau kutizama video ambayo iko hapo mbele, pia uangalie kwenye description, unaweza kupata namba yangu ukawasiliana na mimi kwenye WhatsApp namba yangu, au unaweza ukaandika 074817301339 ndio namba yangu ya WhatsApp. Facebook unanipata kwa Dux Tahï Pro, Instagram unanipata kwa My Technology ya SOA. Tukutane katika wakati mwingine. Chao.